Ushuhuda.
Ushuhuda.
Natakanga kumrudishia shukurani kila wakati ninapozungumza ama kusikia wakati watu wanatoa ushuhuda.
Ushuhuda.
Haikumaliza dakika 3 ama 5, huyu kijana risasi ilimshika, so nikaona we, kumbe ni Mungu alikuwa ananitoa hapo.
Shuhudia makuu Mwenyezi Mungu amekufanyia.
Sasa namwambia hivyo akanishika koo. Hivyo ndio, yani hivyo ndio nilipoteza fahamu.
Ushuhuda.
Saratani ambayo nilikuwa nayo ilikuwa imeshatibiwa na ikapona. Huo ndio ushuhuda ambao niko nao.
Amen. Haleluya.
Hapa ndani ya safari.
Radio Maisha.
Habari ya asubuhi.
Salama, huyo ni Kimomo, nisharudi ndugu yangu, kwa sababu niko na ushuhuda mzuri.
Alright, tupatie ushuhuda Kimomo.
Unanipata hapo vizuri sasa?
Hapo tuko sawa kabisa. Umesema jina ni Kimomo.
Michael Kimomo kutoka maeneo ya Lugari.
Michael Kimomo. Okay, twende Michael.
Nakumbuka mwaka juzi ndugu yangu,
Naam.
ilikuwa siku ya Jumapili, nakumbuka sana, ilikuwa siku ya Jumapili saa 11 na kitu hivi.
Ehe.
So mimi mwenyewe ni mwendeshaji wa pikipiki motorbike. Kuna siku nilipata ajali vibaya sana ndugu yangu. Tuna mtu alikuwa mbele yangu na baskeli na mbele yangu na hiyo mtu alikuwa ameweka hizi headphone kwa masikio yake.
Alright.
So wakati ambao mimi napiga honi nikasikia kwamba labda nasikiza na kumbe asikii, na kidogo kumfikia na pikipiki ilikuwa inakuja mbio sana na yeye na tena akacross kwa haraka sana. So harakati ya mimi kujaribu kuwepa yeye, ndugu yangu, nilijaribu kugonga kichwa kwa mawe, nikagonga mabega yangu kwenye mawe na nikavunjika vibaya sana ndugu yangu.
Oh Lord. Oh Lord.
So hata mimi mwenyewe kutoka siku ile sikujielewa kwamba niko wapi, lakini nakumbuka Msamaria mwema alinibeba huko hospitalini ndugu yangu.
My goodness.
So kufika hospitalini ikaonekana kwanza mimi mwenyewe sijielewi na sielewi kwanza niko wapi.
Umepoteza fahamu.
So kufika pale hospitali maeneo ya Lumakanda hapa Lugari, ikaonekana kwamba waende tufanye kitu inaitwa scanning. Scanning yenyewe tukapeleka mahali inaitwa Eldoret. So scanning yenyewe ndugu yangu ikaonekana kwamba nikatumia zaidi ya shilingi karibu shilingi 60,000 yaani kutumia wakati ule. So ikaonekana bega langu moja limevunjika.
Oh Lord.
Ili bega vile lilikuwa limevunjika ndugu yangu, ikaonekana kwamba ile chuma ambayo inatakana kwamba lishikanisha bega langu,
Oh Lord.
ile chuma inatakana kama zaidi ya shilingi 200,000 na kitu.
Oh Jesus.
Na mimi mwenyewe ndugu yangu sikukuona chochote kile kabisa. So rafiki yangu mwenye alinipeleka pale hospitalini akaanza kuniambia tu, sasa nikaanza kupata fahamu polepole, ikaonekana ile ndugu yangu mwenye alijaribu kunisaidia kunipeleka hospitalini naye tena kama mimi ningali hospitalini, naye tena akapata na pressure, naye tena akaaga dunia. Unaona tena ndugu yangu, na ni rafiki yangu mkubwa alikuwa anatoka maeneo ya Lumakanda, alikuwa anaitwa Bwana Agama.
Oh no.
So mimi mwenyewe tena nikawa niko confused kwa sababu niko kwenye hospitalini na mimi mwenyewe tena wakati ile nilikuwa nimetolewa kwenye oxygen, niko hali mbaya, hata sijielewi vizuri na sielewi kwamba nitasaidiwa namna gani. So ikaonekana rafiki tena mwenye natakana kwamba nisaidie tena mtu wa karibu, nikajaribu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najulikana na watu kadhaa. Mheshimiwa mwenye alikuwa anatoka Lugari anaitwa Mheshimiwa Jirongo. So akaingilia katikati akasema kwamba Kimomo, nitakusaidia kulipa bili kidogo ya kuwezekana kwamba ikaonekana atakalipa zaidi ya shilingi 50,000 hospitalini. So hizi 50,000 akajaribu kunisaidia kulipa pesa zingine kidogo, mimi mwenyewe nikajaribu kuuza ng'ombe nyumbani, nikajaribu kusaidiana tena kidogo. So ndugu yangu tena nikajaribu kufanyiwa harambee hapa kwangu kidogo, lakini zile hela tena hazikutosha. So ikaonekana tena mjumbe wa Lugari tena kuja ingilia pale, mheshimiwa Nabii akaingilia kidogo, nikajaribu kupata nafuu. So harakati kama bado mimi mwenyewe napata nafuu tena ndugu yangu kidogo tena rafiki yangu mwenye alikuwa alinisaidia tena wa karibu tena mheshimiwa Jirongo tena akaaga dunia. Unaona tena? So mimi mwenyewe tena nikakuwa kwanza confused kusema ai, sasa hii ni majaribu gani jamani? So mimi mwenyewe nikaanza kusema kwamba hata nilikuwa siendi kanisani, sasa ikaonekana kwamba every day sasa mimi nilikuwa kanisani, kwa sababu mimi mwenyewe ndugu yangu ikaonekana kwamba nianze kuenda kanisani kwa sababu kanisa ilinisaidia sana. So ikaonekana kwamba ile chuma yenye imeshika kwenye mabega yangu tena iende itolewe, kwa sababu ile chuma naye tena itakana ifanyiwe operation. Sasa wafanye operation mara ya pili itoke tena kwenye mwili wangu.
Oh.
So tena kwenda kufanyia tena operation tena kutoa hiyo chuma tena ikaonekana kwamba ni zaidi ya shilingi 100,000 na kitu.
Lord Jesus.
Unaona tena? So mimi mwenyewe sasa nikaona kwamba sasa mimi dunia hii sasa mimi mwenyewe nimetoka. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Nilijaribu tena kufanyia operation mara ya pili na nikatoka tu mimi mwenyewe nikashukuru Mwenyezi Mungu kusema kwamba Mungu ni mwema na Mungu aliniongoza vizuri, ndugu yangu.
Ilikuwa successful. Ilikuwa successful, upasuaji successful.
Sasa unajua mara ya pili tena mahali tena kidonda kile kile, ndugu yangu.
Naam.
So sasa mimi mwenyewe nikajiuliza kwamba hii si ni majaribio mabaya sana, ndugu yangu. So hiyo ndio ushuhuda yenye ningesema kwamba mimi huwa napenda kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Mungu lolote, ndugu yangu, linapotimiza yenye Mungu amesema kwamba itatendeka, itatendeka.
Amen.
Kama Mungu anasema kwamba kitu fulani haitendeka, haitendeka.
Amen.
So mimi mwenyewe ndio ushuhuda wangu, nimesema kwamba lazima nishukuru Mwenyezi Mungu kupitia hiyo Radio Maisha, ndugu yangu.
Asante sana. Na unasema hii yote ilisababishwa na mtu akiwa amevaa headphone anavuka barabara.
Anavuka barabara ameweka headphone kwa masikio, ndugu yangu.
Hiyo tabia na ikome.
Sasa nikasikia uchungu sana, ndugu yangu.
Nakuelewa na asante sana my brother Michael Kemumo. My goodness. Angalia hii mambo ya hii swag swag ya headphone unavuka barabara. Kuna mtu aliwahi kuangukiwa na ndege helicopter, na ni mtu wa tajiri, ni mtu wa mkubwa, mbunge fulani, alikuwa amevaa headphone tu, yeye anaendelea, kumbe sijui nini yamwangukia pale, na hakika ndio hivyo, na ndio akaishia. Hii headphone ina mahali ambapo unahitaji kuvalia, si pale ambapo kuna usafiri, kuko busy, magari yanapita, pikipiki. Wewe uko na headphone, hata ukipigiwa honi hautasikia, hata kitu kikija kukugonga hautasikia. Michael Kemumo, Mwenyezi Mungu amemuhifadhi. Amepitia moto, lakini Mwenyezi Mungu amemuondoa kwa moto huo, na hakika tumebarikiwa. Amen.
Na huo ndio ushuhuda, hakika tumebarikiwa.